Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jubaland.
Jubaland, Mandera.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why.
Gachagua alisema, lakini
I saw another man who sat where you are sitting the other day, disparaging our country, talking about issues of insecurity as though it's a joke, to the extent that he's talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists.
Hivyo ndivyo mambo yalienda wakati Gachagua aliongea mambo haya, na watu waliona kama ni upuzi tu anazungumza, lakini baada ya muda mfupi, ona gavana chenye alienda kuzungumza.
We want to call upon His Excellency, the President of the Republic of Kenya, who is also the Commander-in-Chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in the internal affairs. They have opened a camp in BP1. BP1 Primary School is now closed. And there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Immediate. I want to tell them, if you don't do it, we will do it ourselves. Kama unataka unatusaidia, peleka Somali, saidieni huko. The Somalis have enough land. You cannot. Huwezi funga mashamba ya wananchi, huwezi funga shule, huwezi funga water supply, huwezi ua watu wetu ovyo in the name of supporting a faction in Somalia. What interest do you have in Somalia? We don't have any interest. So tunawaeleza CS Defense, sijui ako wapi. I've never heard of that lady since she was appointed. Sijui anafanya kazi gani. KDF must pull out of supporting the Jubaland force. They must relocate Jubaland from Mandera County. Number two, we want to also ask our Ethiopian neighbor. Our Ethiopian neighbor, please, even yourselves, keep out of Mandera. If you want to support Somalia, there are a lot of border interests you can do. You have a long border with Somalia.
Yes, it started like a joke from Gachagua. Yeye ndiye alitangulia kuzungumza maneno haya akiwa huko Amerika. But ye, oh, amezungumza vibaya sijui nini, akikuja hapa we need to arrest him. That man, manake he is a threat to the national security. That is how it was said until now, when the truth is out. Sasa imeanza kuwajiwa vijana wa Gen Z. Nimeona sasa ma Gen Z ndio wameanza kuzungumza kuhusu mambo ya Jubaland sana. Na imagine the government is there. Alafu vijana waachiwa wakizungumza hivi, what will be next? Kwanza angalia hawa vijana vile wanazungumza.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Kuna kitu inaendelea hapa Kenya yenye serikali ya Kenya wamekataa kuzungumzia na viongozi wa Kenya hii pia wamenyamazia. Right now kuna watu kutoka Jubaland wametua kule Mandera. Sehemu ya Mandera kuna sehemu yenye watoto waendi shule. Kwa sababu gani? Jangili kutoka Sudan wameingia, governor ya Mandera Amezungumzia, lakini serikali kuu wamenyamaza bila kuzungumzia jambo kama hilo. So ningependa kuambia Wakenya, tutapoteza nchi yetu kwa sababu mambo ya ufisadi na mambo ya watu binafsi kujitakia makuu. Tunaambiwa watu wanatafuta kura milioni 3 ili wajaze kura ya Mkikuyu, lakini the way wanatafuta kura milioni 3 wa kutafuta ya kujaza kura ya Mkikuyu, wanatumia njia ya mkato. Wakati Mkenya watakuwa wanakubali kuchukua watu wa Dadaab refugee kukuwa wapiga kura, wewe Mkenya mzaliwa, wewe utakuwa wapi? So nataka kuambia Wakenya, unaona Mheshimiwa Rais azungumuzi jambo ambalo linafanyika kule Northeastern, na ukiangalia Northeastern saa hii kuna some areas ambayo governor mwenyewe Rigathi Gachagua wote wamethibitisha ya kwamba jangili kutoka Jubaland wameingia Mandera. Wanaingia Mandera, serikali wamenyamaza. Wameingia Mandera, wanajeshi wamenyamaza. Wameingia Mandera, wanasiasa kama kina Aden Duale ambao wananyonya damu ya Somalia hapa Kenya, wao wenyewe wanajitakia, wanaiba pesa ya World Bank, Northeastern, wanaleta wapi? Nairobi kujenga magorofa. Ningependa kuambia jamii ya Somalia, wale Somalia ambao ni wa Kenya, Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, lazima msimame na tunasimama na nyinyi kuwapigania haki yenu, kwa sababu mko na viongozi wako ndani ya Kenya Kwanza wanatafuta utajiri, hawana haja na Msomalia, hawana haja na Northeastern, kwa sababu wao wamenunuliwa kama malaya katika serikali hii ya Kenya Kwanza. Ni uchungu. Mheshimiwa Aden Duale amekuwa hapa kwa mazingira, amebadilishwa juzi akaenda kwa afya. Miti ngapi amepanda Garissa? Miti ngapi amepanda Marsabit? Miti ngapi amepanda Isiolo? Miti ngapi amepanda kule Wajir? Ni miti ngapi Aden Duale amepanda Mandera? Tunaambiwa ya kwamba yeye ni mchapakazi. Nataka kuambia Msomalia, usidanganywe na Aden Duale kwa interest yake binafsi ya ufisadi ya kutumia Msomalia kutajirika. Wasomalia kuenda kwao kule Northeastern hawana IDs. Kwa sababu gani? Watu binafsi wanataka kuwatumia. Right now wanasema kwamba watapeana kitambulisho kwa watu ambao ni wakimbizi, kuchukua kitambulisho.
But my people, fellow Kenyans, I'm wondering on one thing. Kile kitu ambacho kinanifanya mimi ninashangaa na kile kitu ambacho kinaendelea Mandera is only one. Why is the government so silent about this? Ni kwa nini serikali imenyamazia jambo hili? There is no action, there is no anything, lakini watu waendelea kufa. For sure, there are some people in Mandera. Children are not going to school. There is no peace. People are not at the harmony. People are just there. Chaos here and there, each and every day. And the government is there. Their mouths shut. Nothing is happening. There is no communication, as if we don't have soldiers in our country. But when Gachagua said this, that there is communication, there is a meeting that was done between the government and the Al-Shabaab, alipelekwa mbio. People came up saying that we must arrest Gachagua for he is a threat in this country. But now, what Gachagua was talking about is now a reality. And I needed that Murkomen to stand and start fighting those people who are going to take over Mandera. But I've not heard from him. I've not heard from the president himself. So who are the citizens of this country are going to cry to? Mnataka walilie nani?